Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nahmadullah alladhi khassana bitalimi alqurani alazim wa nusalli wa nusallim ala man talaqa alqurana min ladun hakimin alim wa ala alihi wa ashabihi almujawidina lilkitabi almubin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mtakatifu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, ambaye kwamba ametuwezesha tena kwa mara nyingine kukutana katika kipindi chetu hiki cha Amana ya Kiislamu ndani ya chaneli yetu tunaienzi na kuipenda KUTV. Natumai utaungana nami mwanzo hadi tamati, ikiwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa mara nyingine, kwa mwaka mwingine, mwaka 1446 Hijri sawia na mwaka 2025, tukiwa tumeweza kupata taufik na kujaliwa kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan ni katika miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameufadhilisha sana mwezi kama huu. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba ndio nafasi pekee mwanadamu anapatiwa katika maisha yake au kwa mwaka mzima kupatiwa offers ambazo kwamba lau mtu atashikamana nazo aweze kuzitumia vilivyo na kwa njia iliyo barabara, basi mtu kama yule ataweza kuyapata matunda mazuri, ataweza kuyapata matunda yaliyoiva na ataweza kuyapata matunda ambayo kwamba ni matamu. Kwa sababu gani? Mtu kama yule amejiweka karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa fadhila nyingi sana. Ni mwezi Ramadhanu shahrul birri wal hasanat, ni mwezi wa kufanya wema, wal hasanat, na kufanya mambo mazuri. Shahru tuqa wal fadli wasadaqat, ndio mwezi ambao kwamba tunafaa mimi na wewe tuweze kubadilika kwa hali tuliyokuwa nayo katika miezi mingine, ili tuone utukufu wa Mwenyezi Mungu, tuweze kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika mwezi huu. Kwa sababu gani? Shahru tuqa ni mwezi wa uchaji Mungu, ni mwezi wa kumwogopa Mungu zaidi. Haimaanishi kwamba ile miezi mingine hufai kumwogopa Mwenyezi Mungu, bali huu ndio mwezi wake hasa, uwe na hofu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walfadli ni mwezi bora, mwezi uliobarikiwa, mwezi wa mambo mengi tu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ameyaweka katika mwezi kama huu wa Ramadhan. Wasadaqat, na ndio mwezi wa kutoa sana sadaka kwa wale wenye uwezo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amewapatia nafasi, akawapatia hima, akawapatia moyo. Wenyewe Waswahili wasema kutoa ni moyo. Inawezekana kipato unacho, lakini kwa sababu moyo wako haujasafishika, moyo wako haujaambatana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ikawa huwezi lifanya hili jambo la kutoa. Kwa hivyo kutoa ni moyo, na ukitaka zaidi kubarikiwa katika maisha yako, moja katika njia ni kujitahidi sana kutoa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu au Mtume aelezea katika hadith, Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia kwamba namna gani Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atuambia mja wangu ambaye kwamba amewacha kula, amewacha kunywa na amejiweka mbali na matamanio.
Ikawa amejifunga mja kama yule anil mufattirat, basi ikawa huyu mja imani yake moja kwa moja inamtambulisha kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wenye fadhila nyingi sana. Miongoni mwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama namna tulivyosema, muumini Muislamu anafaa abadilike automatically. Wewe ukiona mwezi umeingia siku ya kwanza mpaka kumi la mwisho limeisha, limeingia kumi la pili, lakini bado hujawa mtu wa kubadilika, huoni mabadiliko yote katika maisha yako, basi tambua kwamba Ramadhani bado haijakubadilisha, bali unahitaji kubadilishwa. Na utafanya vipi? Ni njia zipi ambazo kwamba utaweza kuzifanya ili wewe ujione kwamba mimi ninafaa kubadilika? Njia ziko nyingi, na naam, unatafuta namna ambayo kwamba wewe mwenyewe unaweza kufanya jambo ili jambo kama lile uweze kulifanya liwe linakuweka karibu sana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mojawapo kama hivi kutoa sadaka. Wenye nacho toeni mlivyo navyo. Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni kwa baadhi ya vile ambavyo kwamba tumewaruzuku. Mwenyezi Mungu akikuruzukia basi huna budi ya kutoa sadaka kama hiyo. Ndio utapata wengi tu katika watu wao hupenda kutoa sadaka yao sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale wanaowekeza biashara zao na mali yao basi huanza kuwekeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiposa biashara ile au kazi ile au jambo lile linapopitiwa na mwaka aweze kutoa zaka yake au sadaka yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa shahrul birri wattuqa, shahrul birri wattuqa. Kwa hivyo hapa wattuqa walhasanati, na mema, wasadaqati, shahrun bihi tasfu nufus, ni mwezi ambao kwamba unatakasa nyoyo za binadamu, za waumini. Kwa lazima pia moyo wako utakasike, ujue mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia utaashiriana vipi na watu, utafanya biashara vipi na watu, utajiweka vipi katika ibada zako, na utakuwa na muamala gani kati yako wewe na familia yako na hata wazazi wako na hata marafiki zako. Kwa hivyo tasfu nufus, lazima yale maudhi minal adha yatoke katika kifua chako, zile dhiki ambazo kwamba zimekubeba au umezibeba kwenye moyo wako zinafaa ziwe zimetakasika kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ukiona wewe umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhan lakini hujaona mabadiliko ya aina yoyote yale, basi ujue unastahili kurudi kwenye drawing board, uangalie ni wapi ambapo kwamba unakosea, ni wapi ambapo kwamba hapako mstari sambamba, ni wapi ambapo kwamba hapajanyoka vyema, ili uweze kurekebisha katika sehemu kama hiyo. Kwa hiyo fadhila za Ramadhan mwanzo ni moyo kusafishika, moyo kuondosha kutu, moyo kuwa safi, moyo kuwa safi kama vile theluji, moyo kuwa mweupe kama vile maziwa. Kwa sababu gani? Moyo ukitengea kila kitu kinatengea. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, Mtume asema, wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Moyo ukitengea basi mwili mzima unatengea, unakuwa mzuri. Na moyo ukiharibika basi mwili mzima unaharibika. Kwa hivyo hapa lazima ujue mikakati yako ni namna gani ambayo kwamba utakaa wewe uweze kuangalia kwamba je, hii Ramadhani yangu ambayo kwamba ninaifunga inakubalika kulingana na matendo ambayo kwamba unafanya katika your daily basis. Kwa hivyo Ramadhani yahitaji maandalizi, Ramadhani yahitaji Kuangalia na kuchunga yale mambo ambayo kwamba yamewekwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hizo ndizo fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi vile vile pia mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba hata mdomo wako unafaa kubadilika. Mdomo wako unafaa kubadilika, kurusha kwako maneno unafaa ubadilike, ili usiwe mtu ambaye kwamba unabobokwa, mtu ambaye kwamba hujielewi. Yaani utapata baadhi ya watu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia, lakini utapata mambo ambayo kwamba alikuwa akiyasema nje ya Ramadhani hakuna tofauti na mambo ambayo kwamba anayasema ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo lazima mtu achunge ulimi wake, lazima uangalie ni maneno gani ambayo kwamba sasa unafaa kuyatoa katika kinywa chako na ni maneno gani ambayo kwamba unafaa kuyazungumza mbele ya watu. Kwa hivyo hizi ndizo fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu anahitaji kubadilika, mtu anahitaji usalama wake katika kiwiliwili chake. Inshallah taala tutaenda mapumzikoni, tutakaporudi tutaweza kukamilisha awamu yetu ya pili ili tuweze kujua fadhila za Ramadhani. Usiondoke na wala usibonyeze kidude. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kurudi tena katika awamu yetu ya pili na ya mwisho katika kipindi chetu hiki cha Amana ya Kiislamu, tukielezea fadhila za Ramadhan, mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba kila mmoja alikuwa na hamu anataka aupate mwezi kama huu, lakini wengine maal asafi shadid, kwa huzuni kubwa, mtu utapata pengine kesho ndio Ramadhan, lakini unakuta kwamba mtu kama yule amekuwa mgonjwa, hawezi tena kunyanyuka katika kitanda, kwenye kitanda kile cha machela. Au utapata mwingine hasa mwezi ameuona siku ile ya kuangalia mwezi mwandamo, alafu unasikia usiku ule yule bwana amefariki, hata wakati wa daku hakufikisha. Kwa hivyo it's not for granted. Si kwamba wewe ukipatiwa nafasi hii kwamba wewe ni bingwa sana ama wewe unajua sana au wewe uko na elimu nyingi sana. La hasha wakalla, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na ikiwa Mwenyezi Mungu mtukufu amekupatia another chance, fursatu dhahabia, another opportunity ya kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, lazima uwe na maandalizi kabambe, ujue ni namna gani hizi siku 29, siku 30 nitaweza kuzifunga vipi ili Mwenyezi Mungu aweze kukubali saumu yangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu moja katika vitabu vyake vitukufu au Al-Qur'ani Al-Karim kimeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wewe unajua ni fadhila ngapi ambazo kwamba mtu anazipata ambaye kwamba anashikamana Al-Qur'ani Al-Karim. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Subhanallah. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani yake Qur'an. Hudan linnas, kwa sababu ni uongofu kwa watu. Hudan linnas, uongofu kwa watu. Wa bayinati minal huda wal furqan, na ikaweka wazi ule uongofu na kupambanua. Hii Qur'an ikaa inatupambanulia sisi kila kitu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema faman shahida minkum shahra, basi yote mwenye kushuhudia mwezi falyasumhu, mwezi mwandamo, basi aweze kufunga. Kwa hivyo ikiwa wewe Mwenyezi Mungu tayari ashakupatia amri, ukiona mwezi, yani Ramadhani ikishaingia, Wewe ni lazima ufunge. La kusikitisha, pana watu hawafungi, ni makobe wa mchana, wao kazi yao ni kula. Wewe unaonyesha ubinadamu gani? Unaonyesha uumini gani katika nafsi yako kwa kukiuka amri ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Na inapofika Ramadhani ndio sasa watu waenda kwa madaktari kuandikiwa barua kwamba sasa yeye yuko na maradhi ya figo, hawezi kukaa bila njaa mchana mzima, lazima atumie dawa, kwa hivyo yeye hatofunga. Wengine ndo wanaanza kupatwa na pressure. Ramadhani ikikaribia tu pressure zinapanda. Subhanallah, tunaenda wapi? Bali ambapo kwamba mwanadamu alikuwa anafaa afurahie unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe angalia maswahaba ridwanullahi alaihim ajmain, namna walivyokuwa wakiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. 6 months before, miezi 6 kabla, tayari wao washaanza kupatia kongole mwezi mtukufu. Marhaban ya Ramadhan, marhaban ya Ramadhan, miezi 6 kabla. Sisi wengine hata watu tunaishi tunasikia tu msikitini Ijumaa, mbwa jamaa leo ndo tunaangalia mwezi. Ah, mwezi wa nini? Mbwa Ramadhani. Salala. Kwa hiyo Ramadhani ishafika. Hapo umechelewa, na tulieleza vipindi vya nyuma kwamba Ramadhani maandalizi yake yafaa yaanzie nyuma, kuanzia mwezi wa Rajab, kisha Shaaban, kisha Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhan ni mwezi mtu anafaa abadilike. Uangalie ni matendo gani au hulka gani ambayo kwamba utakuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha unatafuta yale mambo ambayo kwamba ulikuwa wewe huyafanyi nje ya Ramadhan mazuri, sasa unafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mfano tukatoa mtu ambaye kwamba alikuwa si mazoea yake ya kutoa sadaka, basi akaanza kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pengine mtu alikuwa yeye nje ya Ramadhani ni mtu anapenda maneno, kugombana na watu, lakini Ramadhani ikiingia tayari anabadilika. Tasfu nufusu, una tazkia, unakuwa na tazkia katika moyo wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwezi wa mabadiliko. Wewe angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, kisha Ramadhani ikiingia, ili mtu asitoe sababu, ili mtu asitoe excuse, Mtume anasema waghuliqati ashayatinu, mashetani wamefungwa kwa minyororo kisha akatupwa baharini. Wafutihat abwabul janna, milango ya pepo inakuwa wazi. Lakini wewe hata habari hauna, utakuwa uko katika sehemu gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewafunga mashetani kisha akatupwa baharini, inamaanisha wewe ushawishi wako tena usitoe sababu kwamba shetani ndiye aliyenishawishi kufanya jambo fulani. Tutapata wengine wanakula mchana wa Ramadhani, jamaa jificha ficha, yuingia chooni apigilia matonge vizuri ya ugali, kisha kitoka huko afuta mdomo, alafu anapaka paka hapa. Ukimwona yajisikitisha, sema asalamu alaykum, yani aonekaniwe sasa yeye amefunga kweli kweli, kumbe maskini jamaa amepigilia matonge ya ugali na omena au na maharage. Sasa wewe ni mfungaji wa namna gani? Unamdanganya nani? Umesahau kwamba kuna al-ihsan, kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba umuona, na ikiwa wewe unaona umuoni, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu afanya nini? Anakuona. Wengine wanajificha, wanaenda kufanya maasia huko nje, kisha wakitoka wanatoka, ukiwaona utadhani si wao, safi kama pamba, lakini behind the scene jamaa huyu ameyafanya mangapi ambayo kwamba hayatomridhisha Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu yangu, acha nikwambie, ukiyafanya mambo behind the scene mabaya mabaya ambayo kwamba unaona labda we mwerevu sana, lakini ujue ukiishi katika maisha ya dunia kuna leo na kesho. Nikisema kuna leo na kesho, lazima ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu iko siku atakukamata kisha akuonyeshe utukufu wake na ukubwa wake na utisho wake kwamba yeye ni nani. Alafu maisha yanaanza kukubadilikia, maisha yanaanza kukuchapa, maisha yanaanza kuchange. Kwa sababu gani? Hukutilia Maanani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mwezi wa Ramadhani wewe ukachukulia tu kama miezi mingine. Inahitaji bidii. Inahitaji juhudi. Manijitahada wajada, mwenye kujitahidi keshapata. Lakini ikiwa wewe hujitahidi utapata vipi? Lazima ujitahidi katika jambo ndio uweze kupata. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi watu wanafaa wabadilike, mimi na wewe tunafaa tubadilike. Ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametupatia nur ndani yake. Ni mwezi ambao kwamba zile fadhila ambazo kwamba ziko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine. Leo tutatoa mfano. Hiki kitabu cha Al-Qur'an Al-Karim tunajua kama namna ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, hadithi ndefu, la aqulu alif lam mim harfun. Sisemi kwamba alif ni ukisema alif lam mim ni herufi, la. Mtume asema ukisema alif ni herufi moja, ukisema lam ni herufi moja, ukisema mim ni herufi nyingine. Hizi ni herufi tatu. Na kila herufi moja wapata mema 10. Yaani kila ukisoma herufi moja katika Qur'ani unapata mema 10. Sasa tuchukulie umesema alif lam mim, basi hayo ni mema mangapi? 15. Hiyo ni nje ya Ramadhani. Sasa je, ukisoma herufi moja ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu anakupatia nyongeza kubwa zaidi kwa sababu ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Yaani mambo ambayo kwamba yanafanyika nje ya Ramadhani, malipo yake ni tofauti na kulipwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiposa Mwenyezi Mungu akasema wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa saumu. Yaani ndiye anajua vile atakulipa. Katika moja katika ibada ambayo kwamba haikuwekewa kiwango cha thawabu ni saumu. Saumu haikuwekewa kiwango kwamba tu ukifunga leo utapata thawabu 50 au ukifunga leo utapata thawabu 20. La hasha wakala, bali Mwenyezi Mungu asema wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye nitakayekulipa hii saumu. Yaani anajua yeye. Sasa ikiwa saumu yako umeifunga vizuri na ikawa ni yenye kukubaliwa, wewe uko wapi mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Bali utakuwa umejifaidi na utakuwa wewe umeitafuta pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, ndio tofauti yangu mimi na wewe mtazamaji, tujiangalie kabla mwezi haujaisha. Sasa bado tuko siku ni changa, lakini ukiangalia kuna yule bwana mvuvi ambaye kwamba alikwenda baharini kule, ikawa yeye ataka kuvua samaki, na yeye mwenyewe utega ile itwaje nyavu zake utega kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 11. Lakini alipokwenda pale ikabidi siku hiyo aende mapema. Sasa wakati anataka kuvua ikawa anasinzia, anasikia usingizi, amechoka kweli kweli. Ikabidi atafute mawe, yale mawe ambayo kwamba madogo madogo tu, ili aweze kuyarusha kwenye bahari mahali amekaa asiweze kulala. Akachukua, akapata mawe kwenye mfuko, akachukua mawe kama yale, vijiwe tu vidogo vidogo, ikawa mwenyewe anarusha kimoja kimoja, akavirusha akavirusha. Baada muda kukaanza kung'ara sasa, asubuhi inaanza kupambazuka, amebakia na kijiwe kimoja. Akiangalia vile vizuri kile kijiwe, kumbe ilikuwa ni almasi. Ilikuwa ni nini? Almasi. Akishtukizia almasi zote amezitumbukiza kwenye bahari, na wewe zipata zishasombwa na maji. Jamaa akashtuka, amebakia na almasi moja. Na hivi ndivyo Ramadhani. Yaani hii Ramadhani sasa hivi utaona kama bado ipo, kila siku nasema nitafanya kesho, nitafanya. Ukishtukizia siku 29, siku 30 zimeisha, ndio sasa unaanza kushika kichwa, laiti ningefanya kadha wa kadha. Kwa hivyo lazima tubadilike katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atuonyeshe njia na atujalie minalladhina yastami'una alqawla fatabiuna ahsana innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Insha Allah ninawasalimia Waislamu wote ambao kwamba wako katika funga na ndugu zetu wote ambao kwamba wanatuzia vyakula vitamu vitamu, mahanja mahanja. Mwenyezi Mungu awabariki. Tukutane juma lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.